Karibu katika MCL Digital ambayo inakuletea muhtasari wa habari muhimu zilizotokea leo Alhamisi ya Mei 17, 2018. Kukuletea habari hizi mimi ni Aurea Simtoe, karibu. Rais John Magufuli ametoa mwezi mmoja kwa taasisi za serikali na watu binafsi wanaodaiwa shilingi bilioni 41 na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kuhakikisha wanalipa fedha hizo. Magufuli ametoa maagizo hayo leo alipokuwa akizindua kituo cha uwekezaji cha Jeshi la Kujenga Taifa JKT jijini Dar es Salaam.
Na nitoe wito kwa wote hawa waliochukua na wanaodaiwa madeni kwa kuchukua matrekta, mimi niwape mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja wawe wamelipa na wasidefault kutokana na makubaliano yaliyokuwepo kwenye mikataba yao. Moja, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na bahati nzuri hata ninyi jeshi la wananchi mna mamilitary police, na wao wanajuaga kuwanyosha kweli, hasa wakiwa kwenye kota. Mafua yatatoka tu. Baada ya mwezi mmoja muanze kuwasaka wote ambao wamedefault, kukopa harusi, kulipa matanga.
Ametoa maagizo hayo baada ya mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF Venance Mabeyo kumuomba kiongozi huyo mkuu wa nchi kusaidia kulipwa kwa madeni hayo.
Changamoto hii ni wale tunaowashughulikia kutoweza kutulipa kwa wakati. Tulikuwa na matrekta ambayo tuliyanunua na kuwakopesha watu mbalimbali zikiwemo taasisi za serikali. Mheshimiwa Rais, tunadai hizo taasisi na watu binafsi takriban sasa bilioni zinazokaribia kwa 40. Wamepunguza juzi, nimeambiwa bilioni 2 zimelipwa, bado kama bilioni 38. Tumeorodhesha wetu. Mheshimiwa, kama utaruhusu tukuletee hiyo orodha ili angalau tusaidie kutoa msukumo fedha hizi tuzipate ili tuweze kuendesha miradi yetu kwa ufanisi zaidi. Pia kupitia kampuni yetu ya ulinzi Suma Guard JKT, nayo inatoa huduma za ulinzi kwenye taasisi mbalimbali za serikali. Tunazidai takriban shilingi bilioni 3.4.
Mbunge wa Monduli kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Julius Kalanga amehoji sababu za serikali kukusanya kodi kwa wafugaji lakini haipeleki fedha za maendeleo. Kalanga ameyasema hayo leo katika mjadala wa bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi mwaka 2018-2019.
Mheshimiwa Waziri, unakubalije kumeza dhambi hii? Unakusanya bilioni 26 kutoka kwetu, halafu unaandika kwenye bajeti yako hujapeleka hata shilingi. Kama binadamu wewe unajisikiaje? Huu ni unyang'anyi uliohalalishwa na sheria. Mheshimiwa Waziri, kweli unatuletea bajeti, ndugu yangu, rafiki yangu, kweli, alafu umekusanya bilioni 26, mmeshindwa hata kutupa shilingi 100. Kweli Mheshimiwa Waziri, tumewakosea nini wafugaji wa nchi? Serikali tumewakosea nini? Wizara zote wamepelekewa kidogo, sisi hata shilingi hamjatuletea. Fadhila mnazotupa ni kutunyang'anya ng'ombe, fadhila mnapotupa ni kutunyang'anya samaki, kutunyang'anya nyavu, kutufilisi.
Pacha walioungana Maria na Consolata Mwakikuti wamehamishiwa katika hospitali ya mkoa wa Iringa baada ya afya zao kuimarika. Wawili hao walikuwa wakipatiwa matibabu na madaktari bingwa wa Muhimbili kwa muda wa miezi miwili na leo wamepelekwa Iringa ambako watapokewa na mganga mkuu wa hospitali ya mkoa huo. Mkurugenzi mtendaji wa Muhimbili Profesa Lawrence Maseru amesema pacha hao wamesindikizwa na madaktari wa Muhimbili hadi Iringa na kwamba wakiwa huko wataendelea kupatiwa matibabu. Na katika michezo na burudani, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara ametoa la moyoni kwa kusema bado anamhitaji mshambuliaji wa timu ya Yanga Ajibu ili arudi kundini kwenye klabu yake ya zamani ya Simba. Akizungumza na mchambuzi wa michezo Edo Kumwembe leo, Haji amemtaja Ajibu kama mchezaji pekee anayetaka kumrudisha Simba.
Mimi nimezaliwa Kariakoo. Kariakoo nzima watu wote Simba.
Kariakoo yote.
Yote, hamna mtoto wa Kariakoo alozaliwa kwa Yanga. Never. Huwezi kuzaliwa Kariakoo kwa Yanga.
Ila nasikia babu yako alimind sana Sande ambaye ni baba yako kwenda kuoa kule kwao.
Mimi Yes, hiyo ni sawa story alikuwa remind kwamba mtu wa Yanga kuja kuoa Simba. Kwa hiyo mimi nina haki ya Simba. Mimi unajua nimerithi jina. Yaani kwa hiyo lazima niwe na Simba. Mimi nitakuwa Yanga nimezaliwa mjini.
Okay, hapo mchezaji wa Yanga mmoja umchukue sasa utamchukua nani?
Ajibu namrudisha.
Hatuna la ziada kutoka MCL Matukio, lakini ukitaka kuzisoma kwa undani habari ulizozisikia na zile ambazo hujazisikia, usikose kuzitafuta katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Lakini kutembelea mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook na tovuti za magazeti hayo zitakufanya uendelee kupata habari kemkem zinazojiri kila wakati. Hadi wakati mwingine, alamsiki.